Mara nyingi tu, mara nyingi sana sana sana. Aliwahi kuniambia wazazi hawaachani, wanapasha viporo. Aliniambiaga tu alikuwa na mwanamke wake ana mimba, anataka mconvince atoe hiyo mimba ili aweze kurudi kwangu. So mimi nikamwambia siwezi kushiriki hiyo dhambi. Unajua yule ni mtu mzima sana, eh? Siwezi nikakurupuka tu kumjibu kitu. Yule mimi na mamangu wa kambo nadhani wanalingana. Kwa hiyo siwezi nikakurupuka tu kumjibu chochote kwa sababu naweza nikasema ni kama mamangu wa kambo.
Ruby anasema kwamba anti ni mamake wa kambo, kwamba anti ni mtu mzima, eji yake na namna alivyo ni kama mama yake wa kambo aliyoko pale nyumbani kwao Tanga. Sasa mtoto wa Kisambana Kibondei ameamua kuyatupa maneno. Kiukweli sakata la Ruby na anti ni kama vile watu walijua litakuwa limeisha baada ya anti na Kusah kuweza kutoa zile baraka, lakini kiukweli ndo kama vile limeanza. Ruby amefanya interview, amezungumza maneno mazito sana ambayo mengine tulikuwa hatuyafahamu katika mitandao. Tunaweza tukasema kwa lugha nyingine ameamua kumvua nguo Kusah kwa sababu kuna mambo ya ndani ambayo ameyatoa yanayomuhusu Kusah mengi sana, mazito kabisa. Amezungumza vitu vingi sana, tukaona tukuletee kile alichokizungumza ili uweze kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Ruby amefanya interview na Bona TV, big shout out kwa Saleh Classic, na moja kati ya swali ambalo Salehe alimuuliza Ruby kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea mtandaoni kwamba Mose Iyobo yuko vipi, kwa sababu ni mwanaume ambaye amekuwa naye anasema kwa takriban miaka miwili. Ruby kiukweli ametoa maneno mazito kuhusiana na Mose Iyobo kwamba ni mtamu, sijui analiwa, mimi sifahamu, sijui Mose ni mwanaume tofauti, huwezi mlinganisha na Kusah. Nataka usikilize kile alichokijibu, then tuendelee kuzungumza mengine ambayo yametokea katika interview hiyo.
Kwanza ni mtamu. Alafu ukiangalia ni dancer, anacheza. Mbali na kucheza, anajua hadi kuyacheza na kitandani. Kwa hiyo naomba nimpongeze kwa hilo. Na tuachane na zama za zamani kwamba oh, unamsifiaje mwanaume hivyo nje. Wewe tafuta kwako msifie, usipomsifia wewe atasifiwa na mchepuko, afu ndio utajua maana ya nyumba ndogo na kubwa ipi.
Kama ulivyomsikiliza, hivyo ndivyo ambavyo alijibu swali la Mose Iyobo. Kitu kingine ambacho Ruby aliojiwa ni kuhusiana na kile alichokizungumza Anti. Anti alisema kwamba kwa kuwa familia haijaenda mbali, yani ukoo haujaenda mbali, kule kwa Ruby na Mose pana mtoto wa Kusah, lakini pia huku kwa Anti na Kusah pana mtoto wa Mose, kwa hiyo watakuwa wana undugu mzuri. Kwa hiyo ipo siku moja labda waje wakutanishwe hata katika interview wote wanne, au tu kama wanafanya kipati cha familia. Ruby amesema hawezi kutoa kiki kwa Anti kwa sababu ni kama mama yake wa kambo. Sikiliza kile alichokijibu baada ya kuulizwa swali hilo.
Ushawahi kuniona mimi natoa kiki za kijinga? Haiwezekani kitu kama hicho. Yeah. Yaani for what? Unajua yule ni mtu mzima sana, eh? Siwezi nikakurupuka tu kumjibu kitu. Yule mimi na mamangu wa kambo nadhani wanalingana. Kwa hiyo siwezi nikakurupuka tu kumjibu chochote kwa sababu naweza nikasema ni kama mamangu wa kambo. Ushaelewa? Kwa hiyo siwezi kumjibu vibaya wala siwezi kumpa majibu katika hili. Na pia vile vile ukienda mbele ukirudi nyuma maisha yake hayanihusu.
Ukisikia kwamba watu walionyimwa nyama wana maneno na wanadharau kiasi kikubwa, nadhani utakuwa unaamini kupitia hicho ambacho amekijibu Ruby. Yaani kwamba ni watu fulani ambao majibu yao yapo mdomoni, hayaishi mbali. Yaani eti kwamba mimi siwezi kutoa kiki, yule ni kama mamangu wa kambo. Huyu binti ana maneno kweli kweli. Lakini kitu kingine ambacho Ruby amekijibu ni kuhusiana na kurudiana na Kusah. Anasema kwamba Kusah amekuwa akimtafuta mara kadhaa, anamwambia wapashe kiporo, lakini mbali tu na kupasha kiporo, amekuwa akimwambia kwamba warudiane. Yani Kusah aharibu huku mahusiano yake na Aunty Ezekiel na Ruby aharibu huku aliko, ili waweze kurudiana, waweze kulea mtoto wao.
Instagram tuendelee kuaminisha tu anachoamini, nikamwambia nope. That will never be. Alafu kwanza kitu kingine, mimi ni Msambaa na Mbondei. Naomba utafute sifa za makabila. Sio kwa ubaya, ila kwa yoyote yule atambue kwamba mimi ni mtu ambaye najielewa pia. Na ni mtu ambaye nikishachana na mtu tumeachana. Kwanza sijai kurudiana na ex. Sina ex wangu niliwahi kurudiana naye. Mimi nikiona tu ex amenitafuta kwa namba mpya na kutia block. Tofauti yake ni kwa sababu tumezaa. Kwa hiyo huenda akawa ananitafuta kwa ajili ya mtoto. Lakini anataka mtoto kwa point zipi na katika namna gani? Sasa sio hizo za kutaka kupasha viporo, Instagram wasijue huku kimya tunajuana, mara sijui mwanamke wake gani alikuwa na mimba, sasa sijui kama ni Mama Nono au ni nani alikuwa na mimba, kana ananiambia oh Mimi tupeane sijui mwezi mmoja mmoja. Wewe huko utengeneze kwako, najua huwezi kukosa mahusiano, huwezi kukosa mtu, usinidanganye. Kwa hiyo tupeane mwezi, wewe utengeneze kwako na mimi nitengeneze kwangu. And then yeye mtu wake turudiane, yeye turudishe familia yetu, ni watu tu ndio wametutenganisha, but no. And then kwamba yeye pia upande wake alikuwa na mtu wake ambaye alikuwa na mimba by that time, anataka mconvince atoe hiyo mimba ili aweze kurudi kwangu. So mimi nikamwambia siwezi kushiriki hiyo dhambi hata kidogo, kwa sababu kama mimi na wewe tumezaa, alafu leo hii nika upande wako kwenye swala la mtu wako kutoa mimba uliye naye, siwezi kushiriki kwa sababu yalionikuta yananitosha. Hayo mengine ya kwako unayoyaleta pambana nayo mwenyewe. Ashawahi kufanya kulipia hoteli?
Kulipia hoteli.
Wewe mniache. Hebu niache kwanza. Hapana. Yaani haiwezekani. Sijui sasa kama by that time wakati anaongea na mimi alikuwa amebadilika kweli ama vipi. Unajua mtu anaweza akakwambia nimebadilika na akaa pia hajabadilika. Na hata pia akibadilika ni abadilike kwa faida yake, sio kwa sababu yangu. Kwa sababu sisi tushaachana. Kwa usibadilike kwa sababu yangu ati pia ili turudiane. Unaweza ukabadilika tena mbeleni yakawa yale yale. Na sio tu hivyo. Mimi nina kinyaa vile vile. Unaambiwa matapishi hayalambwi. Kwa naamini hata yeye sijui alipata wapi nguvu za kuweza kuniona mimi kwa side B ya kurudiana. Sijui. Huenda labda ni kwa sababu ya mtoto, lakini twende mbele turudi nyuma. Kwa upande wangu mimi kama sijai kumsumbua kwa sababu ya mtoto, basi naamini mimi ni mwanamke mpambanaji, ninayejiweza na ninayeweza kuishi na mwanangu katika hali yoyote ile. Na yule mtoto ni mtoto wa kike, ni mwanamke mwenzangu. That's it. Ziara mbili zilimshinda mbwa kubweka na kukamata. Wanakuambia mjinga usimpe.
Majibu ya Ruby jinsi ambavyo anayatoa, unaweza ukasema kwamba huyu Kusah ana roho gani huko aliko. Wewe tu unaisikiliza na kutazama ni kama vile unasisimkwa. Vipi yule anayesemwa anayapokeaje? Yaani kwamba siwezi kurudiana naye. Na kwa mujibu wa Ruby anasema kwamba Kusah alikuwa na mwanamke ana ujauzito. Sasa hajui kama ni Mama Nono au ni mwanamke mwingine, na Kusah kana anasema kwamba amforce autoe ule ujauzito ili aweze kurudi kwa Ruby waweze kulea mtoto. Sasa sijui ndio ujauzito wa Nono huo Kusah alikuwa anataka utolewe, mimi na tufahamu, kwa sababu hata Ruby mwenyewe hajawa na uhakika kwamba ni mwanamke gani ambaye alikuwa anataka amconvince aweze kutoa ujauzito, na Ruby akasema huwezi kurudi kwangu, tutatafutana tu kwa ajili ya kulea mtoto, lakini hizi mambo zingine hazitotokea kabisa. Kuna mengi sana ambayo yanaendelea katika mitandao, lakini sakata hili la Ruby, Aunty Ezekiel, Kusah na Mose Iyobo limezidi kushika hatamu, kwa sababu Kusah tayari ameingia studio, amemtungia Mose Iyobo wimbo, anasema Cheusi amenyimwa akili, amejazwa rangi, amekuwa mweusi sana lakini akili hana hata kidogo. Ameamua kumtungia wimbo sijui Cheusi unakatika viuno kama mwanamke sijui nini, na unaweza ukalitazama kama kiki, lakini kwa jinsi anavyoongea Ruby sidhani kama kuna kiki pale. Nadhani ni jambo ambalo umefika wakati wa yeye kuyatoa madhaifu ya Kusah nje. Kipindi kile amempiga, wameachana, alizungumza tu vitu vingi vingi, lakini hakuwa ameeleza vile vya ndani. Kwa hiyo nadhani hapa kuna mengi sana tutaendelea kuyasikia. Tunajitahidi kumtafuta Ruby, simu zake zimekuwa busy sana, lakini na imani tukimpata utaweza kumtazama kwa uzuri kabisa. Atatueleza kinachoendelea kati yake na Mose Iyobo. Je, ni kiki kama ambavyo watu wamekuwa wakichukulia, na vipi haya ambayo yanaendelea kati ya Aunty Ezekiel na Kusah? Kwa hiyo endelea kukaa na YouTube channel yetu, utazidi kuyafahamu mengi na kuyatazama mengi pia.